Hi Ana, mambo?
We mbaba, nani kakuelekeza mpaka hapa na umefikaje hapa?
Sasa wewe ulitegemea siku zote nitashindwa kufika sehemu ambayo unafanya kazi?
Najua yule mjinga Kibwidu ndo atakuwa amekuelekeza mpaka hapa. Na mimi sifanyi kazi hapa. Hapa ni kwa rafiki yangu, ninamsaidia tu, yeye ametoka mara moja.
Da, Ana, mbona hii kazi ya kuuza baa ni nzuri tu, kwa nini unanificha? Wakati nimeambiwa kila kitu na wewe ndio unafanya kazi hapa?
Na muda huu ninataka niondoke. Please, na wewe ondoka sasa hivi.
Ana, kwani mimi nimekukosea nini au kuja kukuona sehemu unayofanya kazi ni kosa?
Nimesema ondoka Jairos, tutakosana sasa hivi.
Unajua ukiwa mkali hivyo hupendezi eti, hupendezi kabisa. Ni kweli mimi nimekosea, lakini haipaswi unifukuze hivyo. Kama hapa nimepajua, nimekwisha kupajua. Nadhani siwezi nikamwambia mtu mwingine kama unafanya kazi hapa.
Basi sawa. Haya, una shida gani sasa?
Ana, mwenzako nimenogewa siku ile ujue. Yaani nikikaa peke yangu mawazo yote ni ile siku. Ile siku ni kubwa sana kwangu. Nikijaribu kukutafuta nashindwa kabisa, hata namba yako ya simu sina. Kwa hiyo ikabidi tu nitafute sehemu unapofanya kazi, sehemu unayoshinda.
Kwa hiyo wewe ulitakaje na umejipangaje?
Nilitamani sana turudie lile zoezi.
Wewe unajisahaulisha eti. Unakumbuka bado nakudai, siku ile hukunilipa hela yote.
Ana, kwani tulikubaliana malipo yoyote yale?
Hivi kama unafikiri tungekuwa tunaingia tu supermarket na kuchukua kila kitu tunachokihitaji, alafu hatulipi, unafikiri wafanyabiashara wangeendelea na biashara?
Ana, umefika huko, mbona mbali sana?
Usijizungushe sana, wewe lipa hela iliyobaki, alafu lipa advance kisha tuondoke.
Du, kumbe upo serious, mimi nilijua unatania. Basi nipe control number ili nikalipe na serikali ikate kodi yake.